Bibi na mabwana, karibuni sana kwenye eneo ambalo lina nyumba kali kabisa hapa Shinyanga, na sio eneo lingine, sio hoteli, sio nini. Hii ni mijengo ya askari polisi wetu wanaolinda raia na mali zao. Cheki mijengo yao namna hii. Yaani ukija hapa ni lazima kwa sisi ambao tulipitaga mafunzo namna hii, unakakamaa kakamaa, marafu unapiga hivi alafu unashusha kuonyesha kwamba umekubali vile JPM amefanya kwa askari wetu. Ngoma hii hapa, unapoingia kwenye mijengo ya maaskari lazima ukakamae. Kakamaa namna mguu pale, hiyo, hey, hey, nyuma, ir, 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 alafu mwendo wa cheki mijengo. Kuna mtu akaniuliza, mzee, hii ni hoteli gani ya kifahari? Hapa ndipo anapokaa askari wa Shinyanga. Nikawa najiuliza, mbona askari wa Shinyanga afya zao zimenawiri, wako vizuri, wanawahi makazini mapema. Jamani, jeshi la polisi Shinyanga umekuwa ni mfano wa kuigwa. JPM, thank you for this. Mpaka mimi natamani ningesomea mambo ya upolisi, lakini nilikuwa nimechelewa wapi sijajua. Tairi imenona kabisa namna hii. Zamani tulikuwa tunajua askari ni kwa sababu wana mazoezi, wanahitaji kukaa sehemu ngumu ngumu, lakini cheki vitu vilivyotulia namna hii. Nchi hii, Mheshimiwa JPM, fanya nchi nzima askari wetu wakae nyumba kali namna hii, wanakaa slide window, window una slide namna hii. Hata kama polisi amesahau kununua kioo kwa bahati mbaya, anatumia kioo cha nyumbani, unajiangalia uniform imekaa vizuri, piga saruti mwanangu, mambo ni mazuri. Zamani ilikuwaga polisi, nyumba ya polisi ukiiona furu bati juu hadi chini, yaani unamfanya polisi kama mshikaki, unamchoma. Lakini cheki leo polisi hadi wamegonga mayungo juu, wanakula maving'amuzi. Very good.